Brother, mimi tayari nimekuwa. Sasa nataka nijiongoze mimi mwenyewe.
Unahitaji jiongoze mwenyewe kivipi?
Nahitaji nipe pesa nifanye biashara.
Siwezi kukupa pesa ukafanya biashara kwa sababu akili zako nazijua.
Nani tunasumbuana sumbuana asubuhi yote hii? Ah, hapa tulipo tuna usingizi, sema wewe maskini tu. Ah, kiatu chenyewe hakikai.
Na nini humu ndani?
Kwani hujui? Kwani hujui kama leo ni birthday ya mdogo wako?
Birthday?
Ndio birthday.
Asante. Hivi mdogo wangu utakuwa mpaka lini wewe? Halafu ndo unataka kufanya biashara.
Kwa hiyo mtu astarehe afanye biashara.
Da mwanangu we. Sema alivyofanya kakako mwanangu sio vizuri, sijapenda hata kidogo. Kakako ntutimua kama mbwa mwanangu. Ah, afu ile pale mwanangu Kelvin kamaindi kishenzi. Yaani wewe hujui tu. Oh, isitoshe nasikia tetesi mwanangu mtembea na tetesi.
Oa, sio kweli ujue.
Oh, hiyo ipo mwanangu. Nasikia tetesi mwanangu kitano mtembea na tetesi.
Mimi sio kufanya kitu kama hicho ujue.
Ah, mimi nakujua mwanangu tamaa zako.
Mimi siwezi kufanya hicho.
Alafu isitoshe mwanangu usipate sisi. Sisi na wewe tofauti. Wewe mwanangu kwenu kuna hela. Sisi tuko makapuku mwanangu. Oya, sisi sio kama tunavuta ganja mwanangu. Sisi tunakuwa stress tu. Oya mwanangu, msikilize kaka yako. Unafeli sasa mwanangu. Wewe ungekuwa unafanya biashara sasa hivi mwanangu, lakini kutokana na mambo unayofanya, kakako hawezi akakupa biashara mwanangu. Sema jichunge, usipate sisi. Sio watoto wa kitaa mwanangu. Wewe elewa hivyo tu. Basi mimi niko hivi, baadaye mida.
Basi poa, mimi nipo kidogo hapa.
Poa.
Ah.
Brother, mimi nimeamua kubadilika sasa na kuacha starehe zote ambazo nilikuwa nazifanya ili nifanye biashara.
Sawa, nitakuangalia kama umebadilika.
Naomba uniamini.
Nitakupa siku chache, nitakuangalia kama umebadilika.
Mai, wewe ndo furaha moyo wangu, pia wewe ni zabu yangu. Nakuomba usiniache. Sawa Mai?
Sawa, usijali kuhusu hilo. Wewe ndo macho yangu, bila wewe mimi siwezi kuona. Nakupenda kuliko nini.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Ah!
Amra,
Naam boss.
njoo.
Sawa boss. Naam boss.
Nimekwambia user sitaki aingie ndani na wanawake.
Shida ni kitu gani boss?
Sitaki aingie na wanawake user ndani.
Ina maana akija nimzuie asiingie humu ndani?
Kwa hiyo kazi imekushinda na.
Kazi hiyo itakunishinda boss, nitajitahidi. Nitajitahidi sana. Kwa hilo wala usijali bosi wangu. Mimi nimeweka hapa kwa ajili ya kazi na mimi nafanya kazi. Wala usijali kwa hilo.
Kama kazi imekushinda bora useme.
Nitajitahidi bosi, wala usijali.
This is
Ah, user.
Ndio bwana Amran.
Safi kabisa. Ah, user. Samahani
Kwa nini?
kwa nitachokuambia. Brother wako amekuja hapa amenielezea kwa wewe si ruhusa kuingiza mwanamke yoyote humu ndani, na endapo mimi nikakuingiza ndani na mwanamke yoyote, kazi naikosa hiyo. Kwa hiyo kwa hilo nisamehe.
Ndio nikwambie.
Ndio alivyoniambia. Samahani sana lakini.
Basi sawa, hamna shida.
We mtu mzima unaendeshwa na kaka yako, huoni haya? Hmm. Mm. Nipishe ovyo.
Da, hizi aibu.
User. User. Samahani sana kwa kukuta hapa. User. Unajua mambo unayofanya sio mazuri, kwa sababu ni bora tu ungemsikiliza kaka yako. Juzi kwenye pati Alikufuma, ulimuona kakako alivyo mind. Na pia ulinielezea kuhusu biashara kakako alitaka kukukabidhi. Hawezi kukupa biashara. Kwa mambo unayofanya haya, hata mimi namsupport kakako. Yuzari, unafeli. Haya sio maisha. Wengi tunatamani kuwa kama wewe, ila tunashindwa. Msikilize kaka yako Yuzari, achana na maisha ya wanawake. Angalia leo hii mpaka wanawake zetu tunatembea nao. Hivi unafaidika na nini Yuzari? Mbona unakuwa unafeli? Mimi nakushauri kama rafiki yangu. Mimi naomba nielewe, kama utanielewa sawa, kama utanielewa pia poa, lakini mimi yangu hayameisha. Unaweza ukaenda rafiki yangu.
User. User. Ah, ndugu yangu tangu muda wote tunatafuta wewe tu mpaka sasa hivi. Yaani ndugu yangu.
Ah, sorry brother. Kwa mtu na usingizi kidogo hapa.
Yaani muda wote tunakutafuta wewe tangu muda huo, si hatukuoni simu na kupigia pia simu upatikane umezima, sio hata kwa yaani
Sasa tunaelekea nyumbani, si ndio?
ndio tunaelekea nyumbani.
Ah, sawa.
Karibu.
Haya, asante.
Hapa ndo kwetu. Sijui mwenzangu unatokea wapi?
Natokea hapo juu kwa mzee Maini.
Haya, karibu sana. Mimi nipo hapa nanyosha miguu maana hata sijisikii vizuri. Nimetoka hospitali sio muda hapa.
Pole.
Haya, asante. Sasa hivi watakuja hao, sio mbali, lakini naona kachukua muda. Lakini sasa hivi nahisi ndo hao wanaongea huko. Haya, karibu.
Yaani yangu pale usiku moto bunge la ndoto ile baadaye nitakuhadisia.
Yaani mambo yako ndo umeanza hayo mambo ya zama.
Hiyo ndoto, hiyo ndoto babu wewe cha masiara.
Mie kwanza usiniambie mambo mengi maana kofia yangu. Kwanza kofia.
Atulia.
Mume wangu, na nyie hamuachi.
Oh.
Karibu. Karibu mume wangu.
Ha? Mume wako?
Ndiyo mume wangu. Vipi?
Yuza. Si umeniambia hujaoa wewe?
Kwani nani yako huyo?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Eh.
Mume wangu. Huyu nani?
Huyo rafiki yangu.
We, usidanganye. Nataka ongee ukweli.
Mbona mnanichanganya siwaelewi?
Shemeji itakuwa kakosea tu itakuwa.
Kakosea toke nyumba ngapi huko mpaka afike hapa?
Yaani mimi ukweli kitu kimoja. Huyu
Wewe toka lini ukawa na kigugumizi?
yaani huyu nani huyu Sapna, huyu anaitwa Sapna namjua. Hii kwa ni rafiki yangu tu.
Mume wangu mie sijawahi kukuona ukawa na kigugumizi.
Wewe mimi si rafiki yako. Yaani nilivyokuwa nakupa vyote vile alafu hujaniambia kama umeoa.
Mna pia nani ni shogangu? Mbona kama mnanichanganya akili yangu?
Muulize huyo mumeo.
Mume wangu. We ina maana toka muda huo umekaa hapo na kukaribisha nini, kumbe wewe unafuata huyu.
Namfuatia kwa sababu najua hana mke.
Kwa hiyo hajakwambia kama mie mkewe.
Ndio.
Hujamwambia kama mwanamke.
Basi mimi najua mimi naumwa, hali yangu sio nzuri. Tuache mambo kwanza, tutaongea baadaye.
Hata kama unaumwa, mimi mwenyewe naumwa. Yaani mimi mume wangu nimetoka hapa nimeenda hospitali naumwa, nimekuja na dawa hizo hapo. Pesa ile ya dawa umeshindwa kunipa, unaniambia huna kitu. Kumbe una mwanamke wa nje unamshughulikia. Hivi nikupe nini mimi mume wangu ili urizike ukae na mimi?
Ona shirika.
Na we mwanamke, ulianzaje kutoka huko kote ukafika mpaka kwangu? Kwa hiyo umetoka huko kote umekuja kufuata mume wangu huku.
Umuulizie alijia nini kwangu.
Je, kaja kwako hajakuleta kwangu?
Sasa ugomvi wa nini? Sio mambo yashaisha hayo.
Usiniambie kwa nini mume wangu, mimi sielewi. Kwa nini huyu atoke huko aje huku na wewe huyu ni mwanamke wako?
Sasa hapo hapo unapiga kelele kila mmoja ajue kama mtani hapa eh.
Ndio. Jamani, mume wangu anadanga na mwanamke mwingine.
Shemeji hayo mambo yao ya
Tuongelea hatari hayo.
Hayaishi, hayaishi, mimi sielewi chochote.
Unasema
Wewe si unajifanya wewe unajua kuiba waume wa watu wewe.
ndio najua kwa sababu kanipenda.
Kakupenda mimi sijapendwa. Wewe hujapendwa kwa sababu hajakuweka ndani. Mie ndo alionipenda ndio maana akaniweka ndani.
Sasa wewe alokuweka ndani ulikuwa humridhishi, mimi ndo ninayemridhisha.
Sio kama simrizishi, ni wanaume waliokuwa hawariziki. Sijampa jambo gani? Ni mwanamume aliokuwa hatosheki na tu na vitu vya ndani.
Unamrithisha kitu gani? Mtu mwenyewe hataki uno huna. Hem nigeuze.
Sina kiuno hichi ndo.
Tizama hili lango angufunulia uone.
We, subiri kwambie hichi ndo kakipenda ndo maana kaniweka ndani. Mbona mwanzo haja kutafuta wewe? Mbona mwanzo haja kutafuta wewe?
Alikuona wewe kakusia mimi kuniona toka hapo mwanzo ndio maana hajaniona.
Basi ndio maana mpaka sasa hivi hatokuona, ataendelea kuniona mimi.
Eh.
Hamna we. Nani kakwambia?
Shemeji.
Yaani umchukue huyu utoke naye alafu mimi yani msinichanganye hata kidogo.
Shemeji.
Msinichanganye wewe mwanamke.
Labda humpi vizuri ndio maana akanitafuta mimi.
Sio kama simpi vizuri, ni mwanamume alikuwa hatosheki. Kwa hiyo nimpe kitu gani ambacho mimi simpi?
Hatosheki kwa sababu unampa
Sikia.
Mimi sitaki.
atosheke eti. Mimi nampa anatosheka.
Sasa ukoto kwa umefuata kuwasi.
Mimi nilijua.
Afu ndo umemleta huyu, si ndio?
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuta pesa ngapi ndugu yangu? Mimi sijui mambo hata yanaendelea wewe ndugu yangu sasa, yani lawama zako nyingine.
Na wewe safi, na nimeshakwambia tutakutana kule kule huku usije.
Mimi nikikutafuta
Uliniambia kama umeoa? Uliniambia?
hiyo ndo tatizo lako.
Kama wale mke wangu mimi namshitikiza yule.
Mimi shemeji, unajua nachukua hatua gani mpaka sasa hivi?
Nenda mimi naongea na huyu. Alafu Safna, siku ya pili usije kama hivi. Ushajua kama sasa nimeoa, wewe ndio mke wangu, sawa? Umenifahamu?
Mimi sikufahamu.
Kwa hiyo utakufahamu nini?
Wewe umeniambia mimi haujaoa. Alafu leo unaniambia tena una mke. Mimi nikueleweje?
Sio ndio tayari ushajua kama sasa nimeoa, ushajua sasa nimeoa, basi naishi na mke wangu nitulie.
Mimi siwezi kukuacha. Yaani mambo yote yale nilikuwa nakupa kitandani sasa hivi unaambia nikuache.
Kwa nini usahau mara moja tu? Nenda nyumbani basi tutaongea. Nenda basi.
Haya baadaye nipigie.